Upande wa Somanga tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa njia ya dharura kuweka mawe makubwa, ambapo tumeweka mawe makubwa zaidi ya gari 100 tumeziweka pale kwa malengo ya kwamba maji yanaweza kuendelea kupita, lakini juu magari na yenyewe yapite. Na kwa maana hiyo jumla ya gari 230 gari ndogo zimefanikiwa kupita mpaka kufika saa hizi saa 3 asubuhi. Tulianza kuruhusu kupitisha magari saa 11:30 kuja saa 12 kamili asubuhi alfajiri ya leo, na mpaka sasa gari ndogo 230 zimefanikiwa kupita. Lakini pia vile vile tumefanikiwa kupitisha magari kwa maana ya mabasi ya abiria takriban 10 yamefanikiwa kupita, na hii inatoa idadi ya jumla yanayokwenda kusini na magari yanayoelekea Dar es Salaam. Kwa hivyo magari 10 kwa maana mabasi yamefanikiwa kupita pia vile vile. Lakini tumepitisha na malori ambayo yamebeba bidhaa mbalimbali. Na hapa naomba niseme kwamba katika haya malori tulizuia zile semi trailers. Lakini malori mengine fuso na mengine yaliyobeba vyakula, yaliyobeba bidhaa mbalimbali, tuliruhusu malori takriban 30 yakiwa ni pamoja na malori yanayofanya kazi ya kurescue yaliyo katika timu yetu sisi ya emergency. Kwa mfano malori yanayobeba mawe mazito makubwa, haya pia vile vile tumeyahesabu katika idadi ya malori, kwa sababu tunapitisha kwa mfano mawe makubwa yanatoka Dar es Salaam yanakuja Somanga na mengine tumeyaleta mpaka hapa Mto Matandu. Lakini vile vile kuna malori yanayotoka upande wa Kipatimu yaliyobeba mawe makubwa yanayokuja Somanga na mengine yanayokuja hapa Mto Matandu. Kwa hivyo hayo yameingia katika hesabu ya idadi ya malori tuliyoyapitisha. Tulipata kidogo itilafu ya kujaribu kupitisha semi-trailer, lakini tukagundua bado tunahitaji kupaimarisha zaidi ili tuweze kuruhusu na semi-trailers zilizobeba mizigo mbalimbali ambayo ni katika harakati za kiuchumi. Kwa hivyo niseme tu timu ipo kazini na tunaendelea vizuri sana. Tunaomba Watanzania waendelee kutu support na kutuunga mkono. Sisi tuko kazini na tutahakikisha kwamba Watanzania wenzetu wa hapa wanaotumia barabara hii waweze kuendelea na shughuli zao. Nirudie tena kuwashukuru wote, ikiwa ni pamoja na ninyi vyombo vya habari kwa kutusaidia kutoa ripoti katika umma wa Tanzania wajue kwamba ni nini kinaendelea katika eneo hili la nchi yetu. Kwa hivyo hii ni taarifa ya awali na tutaendelea kuwa tunatoa taarifa kadri muda utakapokuwa ukiendelea. Kwa hivyo barabara ni kiwango fulani imefunguka, na ndio maana tumeweza kupitisha idadi hizo za watu, na tunaona kwamba hapa sasa hivi Matandu tumetafuta mbinu mpya. Mwanzo tuliweka mataruma ya mataruma ya reli juu, lakini tumeona ili watu wawe comfortable zaidi tuweke mawe makubwa. Hivi sasa tunamalizia zoezi la kuweka mawe. Tukimaliza hilo zoezi la kuweka mawe, magari yote haya tutayaruhusu yaweze kupita, na kwa hivyo tutakuwa tumefanikiwa zoezi letu la emergency. Sasa nini mara baada ya emergency hii kufanyika, nini kitaendelea? Tunashukuru Mungu kwamba kwa sasa hivi mvua imepungua kiasi, lakini matarajio yetu ni kwamba tutaendelea kuimarisha hivi vivuko vya muda mfupi na zile diversions zingine zote tutaendelea kuziimarisha ili kusudi hata kama itakuja mvua bado watu waweze kuendelea na uwezo wa kupita kuelekea sehemu mbalimbali za nchi yetu. Ninaendelea kuwahakikishia Watanzania kwamba serikali iko makini kwa ngazi zote, kuanzia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Lakini pia vile vile na mkoa, wizara, vyombo vya ulinzi na usalama, mpaka kijiji kinashiriki katika zoezi hili. Kwa hivyo tunataka tuhakikishie tuko makini na tunaendelea na zoezi hili kwa umakini mkubwa sana. Na mwisho kabisa kwa wakati huu niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu huu ni mtihani umetokea. Maji haya na mvua hii si kitu ambacho tulisema kwamba kija kufanya uharibifu huu. Ukweli ni kwamba kazi ya kuimarisha barabara ya kusini mara baada ya mvua za mwaka jana inaendelea hivi sasa hivi. Hii mvua imetukuta tukiwa tuko kazini tunafanya ujenzi wa structures za kudumu. Kwa hivyo imetokea kama coincidence, mvua imekuja, yale maeneo ambayo kwamba ndio ya dharura yameondoshwa tena. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba si kwamba toka ilipotokea kadhia ya mwaka jana serikali ililala. Hapana, hatukulala. Kote madaraja yote matano ya barabara kuu yapo kwenye stages mbalimbali. Yako yaliyoko 40%, yako 50%, yako 30%, kila mmoja kwa kadiri vile ambavyo alikuwa ameanza kulingana na mkataba wake wa kazi, kazi ya kujenga zile infrastructures. Kwa hivyo niwahakikishie Watanzania ni kwamba tuko kazini. Asanteni sana na washukuruni sana.